Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Jina langu naitwa Mteki Eli Chisute, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za ubora wa maji ambayo ni moja kati ya idara kuu tatu, idara za kiufundi za Wizara ya Maji. Idara hii ina jukumu kuu ambalo ni kusimamia ubora wa maji nchini. Wenyewe ndio wasimamizi wakuu wa shughuli za usimamizi wa ubora wa maji nchini. Na kupitia hii idara ni kwamba inafanya kazi kupitia maabara za ubora wa maji zilizopo nchini, ambapo kuna mtandao mpaka saizi wa maabara 17 ambazo ziko chini ya wizara, ambazo jukumu lake lenyewe ni kufuatilia ubora wa maji nchini. Lakini pia kuna maabara za taasisi zetu kama mamlaka za maji ambazo pia zinashughulika na kazi hizo hizo za kuhakiki na kufuatilia ubora wa maji nchini. Idara hii kama nilivyosema hapo awali kwamba inasimamia mtandao wa maabara 17 ambazo historia yake inaanzia mbali kidogo. Tukirudi nyuma, mnamo mwishoni wa miaka ya 60, nchi yetu ilikuwa na programu ya miaka 20, programu ambayo ilikuwa inaanza mwaka 1971 mpaka mwaka 1991, ambayo ilikuwa ni programu ya maji. Na katika utekelezaji wa programu hiyo kuna hatua mbalimbali ambazo zilichukuliwa na serikali, ambapo moja kati ya hizo hatua ilikuwa ni ile kubadilisha maabara ya udongo na maji ambayo ilikuwa katika Wizara ya Ardhi, Ardhi, Makazi na Maendeleo ya Maji nchini. Na kwa hiyo kuibadilisha hiyo maabara ya maji na udongo na kuifanya kuwa maabara ya maji, ikipatiwa jina kwamba Central Water Laboratory Ubungo pale. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni maabara ya kwanza nchini ambayo shughuli yake kubwa ilikuwa ni kwamba ni kuhakiki usalama wa maji ambayo yanawafikia wananchi kwa ajili ya matumizi. Hususan ilikuwa ni matumizi ya kunywa, kwani kipindi hicho ilikuwa ni kuhakikisha ule usalama, kupatikana kwa maji safi na salama kwa maji katika umbali usiozidi mita 400, ambayo ilikuwa ni lengo la sera yetu ya maji ya kipindi hicho. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa tunasema kwamba ndio uanzishwaji wa hizi maabara. Sasa maabara zilikuwa zikipitia hatua mbalimbali na zikianzishwa mbalimbali. Tukianza na hiyo maabara ya maji Ubungo, lakini kutokana na hiyo programu ikiwepo kwamba tulikuja tukawa na sheria ya matumizi ya maji ambapo pia ilikuwa inataka inaainisha viwango, lakini kutokana pia na changamoto mbalimbali za ubora wa maji katika maeneo mbalimbali, kwa tunahitajika uwepo wa maabara mbalimbali. Kwa hiyo zikaanzishwa maabara mbalimbali za kimikoa ambazo mpaka sasa hivi tukija kuzungumzia kwamba kufikia mwaka jana, mwaka juzi 2021 tuliweza kuanzisha maabara nyingine ambayo ilikuwa ni maabara ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna maabara hizo 17 ambazo hizo maabara 17 zinafanya shughuli mbalimbali. Tukizungumza sasa kama idara na kama Wizara ya Maji, lengo kubwa la Wizara ya Maji katika ubora wa maji ni kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanaweza kupata maji ambayo ni safi na salama. Kwa maana ambayo iliyo nyepesi, tunaweza tukasema kwamba ifikie hatua sasa Watanzania tuweze kunywa maji kutoka kwenye bomba, yaani pasipo kupata changamoto yoyote. Maji safi na salama tunachota kwenye bomba tunakunywa pasipo kupeana taarifa kwamba bwana twende tukachemshe tukafanye nini. Hilo ndilo lengo ambapo tunapoelekea. Hasa na katika kuhakikisha hivyo tuna jitihada mbalimbali ambazo wizara inafanya ili katika kuwezesha. Moja hapo kwanza ni kujenga uwezo katika hizi maabara zetu, kwamba ziwe zina uwezo wa kuweza kuhakiki na kufuatilia vyema kwa kuzingatia viwango vyote huo ubora wa maji. Na katika kufanya hivyo ni kwamba tumeweka mifumo katika maabara zetu. Hizi maabara zetu tuna mfumo wa kudhibiti ubora, ambao hizo mifumo ya kudhibiti ubora ni kwamba unawezesha sasa yale takwimu zile tunazozitoa, vile upimaji tunaofanya huwe ni wenye viwango ambao unaokubalika, usiokuwa na changamoto yoyote katika majibu yake. Na katika kufanya hivyo jitihada zimechukuliwa na mpaka sasa hivi tulipo ni kwamba tumeweza kuzipatia ithibati maabara zetu 7, na mkakati uliopo katika mwaka huu wa fedha tunaenda kuongeza maabara nyingine 3, na Nazo zipate ithibati zifikie 10, na tutakuwa tunakwenda hatua mpaka pale ambapo maabara zetu zote zitakapokuwa zinafanya kazi kwa kuzingatia ISO 17025. Ambapo tukisema sasa ISO 17025, maana yake ni kwamba ule mfumo wetu wa kuwezesha kupatikana na takwimu tu ambao umezingatia weledi, kwamba wanafanya utaratibu na majibu yote yanayofanya yanazingatia weledi, ambapo kwa maana nyingine tu rahisi ni kwamba ni jibu ambalo haupaswi kulitilia shaka, kwamba ni jibu ambalo linaweza ukalipata jibu hilo ukienda kwa maabara yoyote ile duniani.
Kwa majina naitwa Regina Barnaba, ni mkemia pia ni mkuu wa maabara ya ubora wa maji Sumbawanga iliyopo katika mkoa wa Rukwa.
Kwa majina naitwa Mhandisi Joseph Tumbati Ngereja, vile vile ni mkuu wa maabara ya ubora wa maji Dodoma inayohudumia maeneo yote ya Dodoma ikiwemo wilaya za Chemba, Dodoma mjini, Chamwino, Bahi, Kongwa, Kondoa pamoja na Mpwapwa.
Kwa majina naitwa Florence Michael Masoya. Ni mtaalamu wa maabara, katika maabara yetu ya ubora wa maji iliyopo hapa Dodoma.
Maabara ya ubora wa maji Kigoma, sisi kwanza tukianza na eneo letu la utendaji wa kazi, tunahudumia mkoa wa Kigoma, lakini pia tunahudumia baadhi ya wilaya za mkoa wa Tabora. Wilaya hizo ambazo tunazihudumia ni wilaya ya Kaliua, wilaya ya Urambo na Tabora Manispaa.
Kwa hapa Dodoma tunafuatilia ubora wa maji katika maeneo yote ya jiji la Dodoma, ikiwepo mjini na vijijini.
Ili kufahamu kwamba maji haya yanafaa au hayafai kwa matumizi fulani au yanafaa kuendelezwa katika eneo fulani, sisi maabara ya ubora wa maji kanda ya Kigoma, sisi tunapima maji haya tunapima viashiria ambavyo vipo katika makundi matatu. Tunapima viashiria vya kifizikia, tunapima viashiria vya kikemikali na tunapima viashiria vya kibaiolojia ambao ni vijidudu. Kwa hiyo tukishapima viashiria vyote hivi vitatu, ndio tunakuja sasa tunasema kwamba haya maji yanafaa au hayafai kwa matumizi husika, na kama hayafai, nini kinatakiwa kifanyike ili kiendelezwe kwenye hayo maji au kwenye chanzo cha maji ili maji hayo yaweze kufaa. Hilo ndio jukumu letu kubwa.
Kwa sababu unaweza ukaangalia usafi wa maji ukaona labda maji yanaonekana ni masafi, lakini yanaonekana kimuonekano, lakini sisi ndani hatujui zile contents zilizopo mle ndani zimekidhi viwango au la. Kwa hiyo kama maabara zetu tunahakikisha tunafanya vipimo kuweza kutafiti kama hayo maji yanafaa kwa ajili ya matumizi ambayo tunakuwa tumeyakusudia.
Endapo itatokea labda tumechukua sample ya maji tukaipima ikaonekana kwamba ina changamoto, tutamshauri mteja, na pale tunakomshauri mteja tunasaidiana naye katika kulitatua lile tatizo ili yale maji, ile tatizo la lililopatikana kwenye maji tuweze kulitatua.
Tunafanya yote hayo kwa sababu tunalinda jamii ili iweze kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza yakasababishwa na maji. Magonjwa ni mengi ambayo yanaweza yakasababishwa na maji kama maji hayatakuwa safi na salama kwa matumizi. Kwa sababu sisi kama Wizara ya Maji, kwa kutambua umuhimu wa afya za binadamu, ndio maana tukawa na maabara zetu ambazo zitafanya tafiti na kuangalia haya maji yanafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu au la.
Katika majukumu yetu ya kazi tunaongozwa na standard au SOP. Pia tunaongozwa pia na mwongozo ambao unatusaidia baada ya kwamba tumefanya ufuatiliaji wa ubora wa maji. Kuna mwongozo ambao tunautumia ambao ni wa Tanzania Standard TBS ya mwaka 2018 ndio tunaotumia.
Pia katika analysis zetu tunatumia SOP.
Kwa hiyo unapozungumzia ubora wa maji, cha msingi ambacho kinakuongoza ni kujua kwamba ni matumizi gani umeyakusudia hayo maji. Hata tukizungumza kwa matumizi ambayo ni makubwa sana, ambayo yanatuhusu sisi wanadamu, labda maji kwa matumizi ya kunywa. Tukizungumza ubora wake wa maji Tanzania, ni kwamba kimsingi kwa maeneo inapishana. Yaani ubora wa maji unapishana. Tukizungumzia kwenye vyanzo kwamba kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto, utakuta labda maeneo mengine kuna changamoto ya uwepo wa madini ya chuma, uwepo wa madini ya manganese ambayo yanasababisha maji yake kutokuwa na ubora mzuri. Lakini kuna maeneo mengine, kama tukienda kwenye ukanda huko wa pwani, utakuta maji labda yana chloride nyingi kuliko maeneo mengine, au maji yana madini ya sodium mengi kuliko. Lakini pia kuna ukanda kama ukanda wa bonde la Ufa, maeneo ya mikoa iliyoko katika mikoa hiyo utakuta kwamba maji yake mengi yanakuwa na changamoto ya kuwa na madini ya fluoride. Sasa maji kuwa na changamoto ya madini ya fluoride, sisi maabara ni kwamba ndio tunaweza kutambua, kwa sababu tuna viwango. Kuna viwango vya ubora wa maji kwa matumizi ya kunywa nchini, ambapo sasa maabara zetu zinaenda kupima kuangalia, je, yale maji vipimo vinaonyesha yako ndani ya vile viwango au yako nje ya vile viwango. Sasa kutumia hizi maabara ni kwamba kuna njia mbalimbali ambazo zinashauriwa, ambazo zinatumika. Kwa mfano tukienda kwenye mafanikio ni kwamba tunapima maji kwenye vyanzo, tukaona kama maji labda yana madini ya chuma au yana madini ya manganese. Maana yake maabara hizi zinatoa ushauri sasa wakati wa utekelezaji wa ule mradi kwamba ni lazima tuweke mtambo ambao utaweza kuondoa aina ya madini ambayo yameonekana yapo kwenye maji. Na hiyo mwisho wa siku ndio tunapozungumzia sasa, tunakuwa tumelinda afya ya jamii, kwamba kama mtu angetumia yale maji pasipo kufahamu kwamba maji yana kitu fulani, yangeweza kumletea madhara kwenye afya yake. Lakini kwa kuwa maabara zilipima, kwa hiyo wakati serikali inapotekeleza miradi, kwamba inatekeleza miradi ikuwe imezingatia uwepo wa mitambo au uwepo wa mifumo ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuendelea kuweza kuwezesha uondoaji wa hayo madini ambayo yanaonekana yana changamoto.
Wito kwa wananchi, cha kwanza kabisa, ili maji yaweze kuwa bora yanaanzia kwenye vyanzo. Cha msingi, wananchi waweze kutunza vyanzo vya maji, ikiwemo kuzingatia ile sheria ya uchafuzi wa mazingira. Kama labda ana eneo lake liko karibu na vyanzo, azingatie ule umbali ambao umetajwa na mamlaka husika, kwamba ukitaka kuanzisha shughuli yoyote ile ya kilimo iwe nje ya mita 60. Na mambo mengine labda viwanda kutiririsha maji kwenye vyanzo, hilo ndilo linachangia maji kutokuwa na ubora unaotakiwa. Tukianzia kule kwenye chanzo kwa watumiaji, nadhani hili swala litakuwa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Wito wangu kwa wananchi wa Tanzania wenzangu ni kwamba sasa hivi tuanze kuwa na utaratibu wa kwamba sio kila maji yanafaa kwa matumizi yoyote, kwamba maji yoyote kabla ya kuanza kuyatumia kwa matumizi ambayo umekusudia kutumia, hakikisha ya kwamba umeweza kuyapima na umeyajua hayo maji yana tabia zipi. Mara nyingi tunaweza tukajikuta kwamba tunachimba kisima, labda tuna changamoto ya maji, mtu unachimba kisima unaanza kutumia kisima chako, kumbe chini ya hicho kisima hujaweza kuhakiki ubora wake, una changamoto ambapo unaweza kukuta kwa namna moja au nyingine ikapelekea kukuletea madhara zaidi, aidha madhara ya kiafya, lakini pia hata madhara ya kiuchumi. Umechimba kisima unaanza kutumia kwa ajili ya shughuli ya ujenzi, kumbe ndani ya hayo maji kuna kemikali ambayo inaingiliana labda na simenti. Kwa hiyo unashangaa umeweka jengo lako vizuri, umemaliza, lakini linashindwa kupata ule uimara unaohitajika. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba tunapotaka kutumia maji tuhakikishe kwanza tumejua ubora wa hayo maji, na ili tuweze kufanya maamuzi. Je, hayo matumizi ambayo tunaenda kutumia kwa maji ni matumizi sahihi au tutumie njia nyingine za kuboresha kuyafanya maji yaende kwenye ubora ambao utatuwezesha sisi kutimiza malengo yetu au kupata matokeo ambayo tunayatarajia. Na hii inakwenda ni kwa matumizi yote. Tumezungumzia sana maji kwa ajili ya matumizi ya kunywa, lakini maji kwa matumizi ya ujenzi, lakini maji kwa matumizi ya kilimo, lakini maji pia kwa wenzetu wameanza siku hizi, tumeanza na ufugaji wa samaki. Mtu unaingia hasara, unaanza unachukua maji unaanza kufuga samaki, kumbe yale maji hayana sifa ambazo zinawezesha ustawi wa wale samaki, unaingia hasara. Kwa hiyo kwangu ni kwamba tutumie hizi maabara zetu ambazo zina ithibati kama nilivyosema hapo awali, ili ziweze kufanya Upimaji na sisi tuweze kujiridhisha.